Hainihusu. Ulaji mbovu wa vyakula umeelezwa kuongeza uzito na kupelekea kuchoka kwa mifupa hasa ya nyonga na magoti na kupelekea changamoto kwa watu kufanyiwa upandikizaji wa nyonga na magoti bandia. Mwanahabari wetu Runa Mabai akiwa na habari hiyo.
Athari za ajali pamoja na umri mkubwa zimeelezwa kuwa chanzo katika kuchosha nyonga na magoti, hivyo kusababisha ongezeko la watu wanaohitaji upandikizaji wa nyonga na magoti bandia.
Hapa tupo katika chumba cha upasuaji cha taasisi ya mifupa Muhimbili, na operesheni inayoendelea hapa ni operesheni ya upandikizaji wa goti bandia kwa mhitaji ambaye goti lake limechakaa kutokana na umri na limekuwa likimletea maumivu makali yasiyoweza kuvumilika, yakimsababishia kushindwa kufanya shughuli zake za kila kitu pamoja na kutembea.
Aidha, daktari bingwa wa mifupa na mbobezi wa upandikizaji wa nyonga na magoti bandia katika hospitali ya taifa ya Muhimbili taasisi ya MOI ameongeza kuwa upandikizaji huo umekuwa ukifanyika ili kuwaepusha wale wote wenye maumivu makali ya nyonga na magoti kuwa katika hali nzuri.
Upandikizaji wa goti bandia kwa mhitaji ambaye goti lake limekuwa limeharibika kwa kutokana na umri, na sasa alikuwa likimletea matatizo akishindwa kulitumia kwa maumivu yasiyoweza kuvumilika, na sasa anabadilishwa hilo goti na kuwekewa goti bandia ili aweze kuishi maisha yake bila kuwa na maumivu hayo. Na sasa pia tumejikita katika operesheni za marudio kwa wale wagonjwa ambao walishakwisha kufanyiwa hizi operesheni hapo kabla, na sasa vile vipandikizi vimechoka au vimelegea, sasa vinawaletea maumivu yasiyoweza kuvumilika na wanahitaji kufanyiwa hizi operesheni. Operesheni hizi pia tunazifanya hapa kwetu.
Zaidi, Daktari Alex Mabula amesema kuwa sasa huduma ya upandikizaji wa nyonga na magoti bandia imekuwa ikifanyika hapa nchini ili kupunguza gharama kwa wananchi.
Tumeshafanya mikato yote na tunaanza kutesti vyuma vya bandia ambavyo tutakuweka humu ndani kabla ya kuweka vya moja kwa moja. Kwa sababu tumeshabadilisha, tumeshakata juu, tumeshakata chini, tunaweka cha kutesti cha juu, then tuje tuweke cha chini, tuangalie kama atakuwa alignment yetu itakuwa iko vizuri, then baadaye tuje tufanye vipimo vya mwisho na kuweka vyuma vya kwaka ambao tunaenda vya kudumu. Zilikuwa zinafanyika nje ya nchi na sasa zinafanyika hapa hapa. Kwa hiyo tunakaribisha wananchi wote wenye matatizo kama haya, tunayafanyia hapa hapa nchini.
Jamii imetakiwa kuwa inapoona dalili za matatizo ya nyonga na magoti ambayo imekuwa ikisababishwa na umri kwenda pamoja na ajali na uzito mkubwa, kufika kupata huduma mapema ili kupunguza kasi ya uchakaji wa magoti. Huduma hii ya upasuaji na upandikizaji wa nyonga na magoti inapatikana katika hospitali ya taifa ya Muhimbili katika kitengo cha MOI, ambako utakwenda kupata huduma stahiki na haihitajiki kwenda nje ya nchi. Nikiripoti kutoka hapa ndani ya chumba cha upasuaji katika kitengo cha MOI, mimi ni Runama Bai wa EATV.
Tunaelekea.